Kutoka hapa Algiers, kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Julai 5, 1992, ambayo hii ikiwa ni tarehe ya uhuru wa Algeria. Huu ni uwanja una historia kubwa, lakini Yanga wamefanya mazoezi katika uwanja huu wakiwa wanaamini kesho wanaenda kupindua matokeo na kuwa mabingwa wa kwanza wa michuano ya CAF.
Akiwa na Ali Kamwe, Walter Harrison meneja, pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji wakiendelea na maongezi, vikao mbalimbali pia kwa viongozi vinakuwa vinaendelea hapo, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutia morali kwa wachezaji ambao wanaendelea na kupasha misuli joto kwa ajili ya mchezo wa siku ya hapo kesho. Ndio mwisho Dodoma.
Pamoja na mechi kuchezwa usiku, lakini wakati ikianza saa 2 bado jua hapa limetolewa kuzama, kwa hivyo saa 2 bado pana hapa tulipo sasa ni zoezi usiku na tunaanza mazoezi chini ya mtaalamu wa Yanga, benchi la ufundi na wachezaji wote karibu 29 wapo katika fainali hii baina yake wa Tanzania.
Lakini tunaona kabisa kwamba pitch ni nzuri na ilikuwa ikiendelea kukarabatiwa. Unaweza kuonyesha toka tumefika hapa uwanjani kukarabatiwa kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo wa fainali, na ni mchezo mkubwa, na hapa wapo watu pia wakubwa ambao wamekuja kutazama, kushuhudia, ikiwemo pia mjukuu wa mzee kushuhudia. Sasa mazoezi sasa ya mwanzo kabisa yamemalizika, na sasa wanaanza session 2 ya mazoezi. Nimemsikia kocha Nabi wakati wa press ya waandishi wa habari alichokizungumza, alizungumza kwamba anafahamu kwamba ya Global TV Instagram ya Global TV, lakini pia Twitter na Facebook @GlobalTV Habari. Shukrani sana, endelea kufuatilia Global.
Jamaa amesema anaongea na Ali ili afanye utaratibu. Yeah, hapa.
Bwana, sasa jiandaeni, namleta vice hapa. Nani? Muongee naye kidogo hapa. Kuhusu nini?
Ah, okay. Sawa.
Vice President. Maliza mwisho.
Haina shida.
Wapi mnafanyia?
Tutafanyia
Hapa hapa. Background hii hapa. Ah.
ya mchezo wa kesho. Hivi sasa ni saa 2 kwa upande wa
Kwa mko tayari? Mko tayari?
Brother.
Algeria, Algeria, lakini kwa upande wa Tanzania ni saa 4 usiku.
Sema uko tayari?
Na hayo ndio majira itakavyokuwa kwa mchezo wa kesho wa fainali. Historia kubwa inaenda kuandikwa hapa. Young Africans kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza mchezo wa fainali ya kombe la Shirikisho barani Afrika tangu kuwa